Kwamba ni mwongozo ambao lengo lake hasa ni kuja kutengeneza mazingira hayo ambayo tuliyasema, kuwafanya wanafunzi wajue haki zao. Kwa hiyo wewe ukienda darasani, cha kwanza lazima ujue mwongozo unahusiana na kitu gani. Umeeleweka? Na lengo la mwongozo huu ni nini yani? Ukishajua hivyo, maana yake sasa darasa lako litakuwa jepesi yani. Lakini kama hujui mwongozo huu unahusiana na nini, maana yake sifikiri kama ndio unaenda kufundisha watu. Unakwenda kuzonga watu. Kwa hiyo kundi hili ambalo tumekutana hapa leo na madhumuni ni kusoma huu mwongozo. Tutakuwa hapa leo na kesho, lakini tutakwenda kama ambavyo nilivyoeleza kwenye maelezo yangu ya awali kwenye introduction kwamba hatutasoma page to page wala sura kwa sura, isipokuwa tutasoma content ambayo inatakiwa iwe kwenye huu mwongozo ambao wewe ndio utakao ukafanyaje ukaideliver kwa nani? Kwa wanafunzi. Sawa. Kwa hiyo mwongozo wetu huu umetayarishwa, una sura 6. Sura ya mwanzo au maelezo ya kwanza yanahusu masuala ya kiutawala. Kuna kauli ambazo zimetajwa na viongozi, kwa maana kamishna na naibu kamishna wamesema neno. Dokumenti yote lazima iseme neno. Lakini pia kuna acknowledgement, kwa maana tunatambua mchango wa taasisi mbalimbali ambazo kwa njia moja au nyingine zimechangia either materially au wamechangia niseme kwamba kwenye knowledge. Sawa eh? Kwa hiyo pia tumesema kwamba mwongozo huu sisi tumefanya au tumedevelop kwa mashauriano na wenzetu wa UNDP, ambao hawa watu wa UNDP tumeshirikiana nao waliona madhumuni wao kutuwezesha sisi kufikia kwenye utekelezaji. Kwa hiyo programu itakuwa ya miaka 4. Programu ya kwanza kwa maana mwaka huu ni kudevelop documents, ambao document hii tayari si draft tena. Hapa nasubiri kuchapishwa tu na press. Sawa eh? Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo. Kwa hiyo mwongozo huu nimesema una sura 6 na una viambatanisho sawa mbalimbali, pamoja na reference ambazo wewe zitakuongoza au zitakusaidia kwenda kufanyaje, kufanya marejeo au mapitio. Sawa eh? Kwa hiyo kwenye eneo la sura ya kwanza tumeweka utangulizi. Kwenye eneo hili ukiangalia mwongozo unazungumza juu ya Chuo cha Mafunzo, kuanzishwa kwake, kazi zake. Sawa? Chuo cha Mafunzo kama taasisi imeanzishwaje, lakini pia inafanya majukumu gani kama chombo. Chuo cha Mafunzo ina sura nyingi. Ina sura ya kwamba kama ni moja ya dawa haki jinai ambao taasisi nyingine haziingii, vikosi vingine haviingii ukiachia polisi na sawa eh? Ni moja ya taasisi ya kijinai, lakini pia nyingine ni taasisi ya ulinzi, kwa sababu wapo taasisi ambazo ziko kwenye mfumo wa kijinai lakini si za ulinzi, kwa mfano mahakama. Sawa eh? Kwa sisi tuna sura ya kuwa katika haki jinai, lakini pia tuna sura ya kiulinzi, lakini pia tuna sura ya kiuzalishaji. Kwa tunazalisha. Sawa eh? Na lengo ni ku generate income, kwa maana pato kwa ajili ya nini? Taifa. Ndio tunashiriki kwenye miradi mbalimbali na kadhalika. Lakini umuhimu wa mwongozo huu, ukisoma document utaona kwamba mwongozo huu hasa unazungumzia umuhimu gani. Moja, kuweka mazingira wezeshi ya upatikanaji wa msaada wa sheria. Ukisoma sheria ya msaada wa sheria nambari 13 ya mwaka 2018 inaelekeza kwenye kifungu cha 34 na 35 kwamba itakuwa ni wajibu wa wasimamizi wa vizuizi kufacilitate upatikanaji wa msaada wa kisheria kwenye vizuizi. Sawa. Kwa hiyo kumbe mwongozo huu unakuja kusupplement maelekezo ya serikali ambayo yameshaelekezwa kwenye sheria za msaada wa kisheria. Umeeleweka hapo eh? Kwa moja, kuwezesha upatikanaji wa msaada wa kisheria. Tumeeleza kwenye hali halisi. Unapotengeneza document lazima ufanye ile wanaita situation analysis, kwamba unafanya analysis ya kutosha juu ya hali ilivyo sasa ili utengeneze mazingira ya kuboresha kwa baadaye. Kwa hiyo kwenye reference ambazo tumezitumia, kwa mfano ipo sheria wanaita Civil Procedure Decree ya mwaka 2017 ambayo imeelekeza juu ya upatikanaji wa msaada wa kisheria kwa watu maskini. Sawa.
Lakini pia sheria hii ya msaada wa kisheria nambari 13 imekuja kuweka sasa ulazima wa wasimamizi wa vituo kuhakikisha wanarahisisha upatikanaji wa msaada wa kisheria. Lakini hii linaungwa mkono na matamko ya kimataifa. Kwa mfano ukisoma Mandela Rules, kanuni za Mandela zinaelekeza kwamba on admission, wewe kama ni msimamizi wa kituo au gereza, unatakiwa umwambie yule mtu ambaye unamweka kwenye kituo au kizuizi kwamba wewe una wajibu wa kufuata masuala nini sheria. Umeeleweka hapo eh? Kwa hiyo mwongozo huu umekuja kuweka mazingira wezeshi. Tumekuwa tuna challenge kubwa sana ya mawakili